Lameck TV. Anayeongea ni CEO wa Lameck TV. Kwa majina naitwa Lameck bin Malex. Kama nilivyowapa taarifa kwenye akaunti yetu ya Facebook, kwenye akaunti yetu ya YouTube and TikTok, niliwaambia kwamba tulipatwa na msiba wa mtangazaji wetu, alifiwa na mama yake hapa nchini Malawi, hususan hapa Dzaleka ambapo tunaishi sisi wakimbizi. Toka kipindi kile Lameck TV tumekaa kimya sana, ila leo tumepata fursa kwa sababu msiba tumeumaliza, na kwa leo tumepata ile fursa ya kusema tunaweza tena kurudi kazini, ila sio tu kurudi kazini, tumefurahi kwa sababu mtangazaji wetu au presenter wetu Bwana Joseph Masudi Kemo tumepata nafasi ya kuwa pamoja tena, na ndio maana mimi kama vile CEO nimekuja mbele zenu kuja kuwapa taarifa ya kusema kwamba tutakuwa pamoja kuanzia leo, kesho, kesho kutwa hadi pale Lameck TV itakaposonga mbele. Bila nyinyi sisi hatupo. Acha basi tumpe karibu ndugu yetu Joseph ambaye ametutembelea leo. Ndugu, karibu.
Ndio, asante sana na pia nashukuru sana sababu inakuwa ni muda mrefu toa gisi niliingia kwenye tatizo ya mama mzazi, kuingia kwenye magonjwa. Kweli nilikuwa nafuatilia hata sometime mitandao, hususani sana sana mtandao wetu wa Lameck TV, ulikuwa hakupostiwi kitu ya, lakini wakati nilipokuwa kwenye matatizo mbalimbali juu ya magonjwa ya mama, kwanza acha kwanza nikupongeze sana CEO wa Lameck TV. Tulikuwa tuko Mimu, kwa wale ambao wanaishi Malawi wanafahamu sana hospitali ya Mimu. Tulikuwa tuko Mimu, wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kufikia pale Mimu, na ulikuwa ni mtu wa kwanza hata familia pia kutambua, kujua kwamba kuna mgeni ambaye alifika lakini hatumjui. Baada ya wewe kutoka, acha nikwambie ukweli, baada ya wewe kutoka kurudia nyumbani Dzaleka, waliniuliza huyu ni nani? Nikasema hapana, kama mlikuwa mnaona mimi natoka ingia toka ingia naenda kazini kwenye Lameck TV, huyu ndio mwangalizi, aidha huyu ndio CEO wa Lameck TV. Wakasema kweli yuko na roho nzuri. Na mimi pia acha niseme kwa sababu leo hivi tuko tena na mama yetu. Mama yetu alifariki, na baada ya kufariki niliona support nyingi sana kwenye kikosi chote cha Lameck TV, waliendelea kunitembelea, na pia niko na programu walipangilia kusema kwamba watakuja baada ya mimi msiba kusambaziwa, watakuja kunitembelea. Like kulingana na gisi tunavyopenda masapota wetu ambao wanatufuatilia Lameck TV, nikaona kwamba kabla wao hawajatembelea, acha mimi niwawahi kuja kuwashukuru, na washukuru sana wapendwa wetu wa Lameck TV, kweli mnaonyesha upendo, na niliona sapota zenu, mlinipatia pole kwa kupoteza mama mzazi ya. Na siku hii ya leo niliona kwamba acha mimi nifike kwenye ofisi yetu ya Lameck TV. Kama jinsi unavyoona hapa, niko na kiongozi wangu, aiza bosi wangu CEO wa Lameck TV, na akasema kwamba siwezi nikafanya jambo lolote pasipo kujulisha kwanza masapota wetu. Kwa hiyo ni hivyo, tunashukuru sana, mlitupatia pole, na kama tulikuwa hatuposti ni kwa sababu ya majanga ambayo yamekwenda kunikumba kupoteza mama mzazi. Nyinyi ambao mnakuwa na mama wazazi ambao mko nao live na wale ambao washafariki, mnajua changamoto ambayo inakuwaga kipindi hiki ambacho mimi niko nacho. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana, sina mengi zaidi ya kuongea sana, lakini nashukuru sana kwa CEO, kwa supporter yote ambao mmekuwa mkisupport, na tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
Asante. Ya ndugu watazamaji wa Lameck TV, mumemsikia Bwana Joseph Masudi Kemo alivyoongea. Ni kweli tulikuwa pamoja na hadi sasa hivi tuko pamoja, sio kusema ameachwa ndo sisi tumtenge, hapana. Lameck TV iko pamoja nawe na inakupenda sana.
Seme karibu sana tena, karibu, jisikie huru, na vile vile hata tuambie mashabiki wetu wa Lameck TV bado tunapambana kwa ajili yao, na dume limerudi. Wengi wanakufahamu, labda itakuwa mara ya kwanza kuniona mimi Lameck mbele ya kamera. Wengi wanazoea kusikia kijana anaongea, Bwana Joseph akiongea, mimi ni mtu wa Lameck TV. Yule CEO ambaye anasema wa Lameck TV ndio mimi hapa, ndio mimi, na hatuwezi tukakuacha ndugu yangu, jisikie huru, tuko pamoja kwa lolote lile, usiku na mchana, jisikie huru, tupigie simu, Lameck TV itafika. Karibu sana.
Ndio, asante sana CEO wa Lameck TV, nashukuru sana kwa upendo ambao ulikwenda kuonesha, na pia hata kwenye mazishi siwezi nikasahau hiki kitu. Hata kwenye mazishi ya mama yangu niliona support yako, niliona jinsi gani ulikwenda kunitembelea, hata cameraman ya mama yake tuseme, hata mambo yote ya msiba ulikuwa pamoja na mimi. Kuna vitu vingine hata vya private ulikwenda kuvifanya, ulionyesha kwamba upendo wako kama tuko pamoja, na naamini kwamba unajua, ningependelea sasa kuambia wapendwa wetu ambao wanafuatilia Lameck TV, kweli hiki ni kitu ambacho kinafikiaga kwa mwanadamu wowote ule. Leo utakuwa na mwenza wako ambaye ni mpendwa, mama yako, rafiki yako, sijui mpenzi wako. Iko siku moja kama Mungu hataki, mmoja atatoweka na mwingine atabakia. Kwa hiyo tu ni kusema kwamba mimi kwa ngambo yangu mimi nashukuru kwa yote ambayo nilikuwa kuona kwenye upendo mkubwa kwa hao ambao wako hapo kwenye TV yetu Lameck TV. Kwa hiyo mimi nasema kwamba asante sana kiongozi, mimi nashukuru. Na kwa sasa tulikwenda kusambaza msiba. Kama nilifika hapa sikufika kusema kwamba msiba bado upo, tumeshasambaza msiba na tukakaa wiki nzima ndani kama vile familia, lakini ile wiki iliyopita ikabidi kusema kwamba kila mmoja aende kulala ndani ya nyumba yake, na hivi msiba haupo tena, tulishasahau kila kitu. Na nacho kwa maana nilifika hapo kwenye ofisi yetu kusema kwamba ninawapenda sana kama jinsi mlivyonipenda. Baadhi ya mashabiki wetu wengi walisema pole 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 pole. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuongea, lakini tunataka kusema kwamba tayari tumeingia. Kama tulikuwa tuposti ni kwa sababu ya msiba, lakini hivi kama kesho kesho kutwa tunaona tunaanza kuposti ni kwa sababu msiba ulishaisha tayari, alishatoweka na hakuna kingine tunaweza tukafanya. Yote mapenzi ya Mungu yametimilika. Tunashukuru kwa yote ambayo Mungu amekwenda kuyatenda. Kwa hiyo asante sana, na usishtuke kusema kwamba tukuposti vingine vitu, tunakuwa kwenye mtaani kuongea kulingana 1 2 3. Usishtuke kwa sababu msishtuke, oh bwana, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Hivi nilifika kwenye ofisi na nikaambiliwa kusema kwamba nivae vitu vya ofisi kuonyesha kwamba tayari tunaanza kazi. Basi ndivyo, nashukuru sana bosi wangu.
Okay, poa. Na mimi niseme asante sana na tumeshukuru sana tena, tumeshukuru na watazamaji wa Lameck TV, msituone labda tunaongea tumepoa sana, ni habari ya huzuni, ijapokuwa ndio anaongea, lakini kuachwa na mama yetu si jambo rahisi, na ndio maana tunaongea na ndugu yetu nini. Sasa hivi kwa wadada zetu pale nyumbani, wanawake, si rahisi sana kusema watoke kama wanaume, ila sisi wanaume huwa tunaona ni kawaida, yameshatokea. Ila kwa wanawake hadi sasa hivi ninafahamu bado wapo kwenye virago, ila hatuna mengi ya kusema. Wanasema Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Okay, so anayeongea ni Lameck Malexi, aliyekuwa anashikilia cameraman ni Andrew Malex, ndio cameraman wa Lameck TV. Na pia nilikuwa na mwenzangu hapa Bwana Joseph Masudi Keu. Asante sana, tunawapenda.